Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imeridhia ombi la Umoja wa Mataifa la kupeleka wanajeshi wa kulinda amani nchini Sudan Kusini, na tayari maandalizi ya kuwapeleka wanajeshi hao yanatarajiwa kukamilika katika muda mchache ujao. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe amesema kuwa serikali ya Tanzania inatekeleza ombi hilo kama moja ya majukumu ya taifa kuzisaidia nchi zenye vita.
Serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tumeshawekeana makubaliano tayari na Katibu Mkuu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kwamba tutapeleka battalion moja Southern Sudan ili kwenda kuimarisha ulinzi kule, na maandalizi nadhani sasa yanakamilika. Tukifanya hivyo, kwa hiyo tutakuwa na battalion DRC ambayo ipo na mnajua kazi zinazofanywa na vijana pale. Tutakuwa na battalion Darfur ipo kule, tutakuwa na battalion Southern Sudan na tutakuwa na kikosi bado kule Lebanon.
Wakati huo huo, Waziri Membe ameelezea hatua zinazoendelea kuchukuliwa juu ya mgogoro uliopo kati ya Tanzania na Malawi kuhusiana na mpaka wa Ziwa Nyasa na namna Tanzania ilivyojipanga kupeleka ushahidi wake.
Tutakwenda Maputo, tutakwenda kujibu maswali na tutapeleka hati zingine zozote zitakazohitajiwa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tunayo kesi nzuri ya kushinda, ushindi ambao tafsiri yake ni kwamba mpaka wetu kati ya Tanzania na Malawi kwa vyovyote vile utakuwa katikati ya maji na sio hadithi nyinginezo.
Tuendelee na Kurasa. Pori la akiba la taifa la Selous leo limepokea msaada wa shilingi milioni 41 kutoka katika makambi ya utalii yaliyopo katika pori hilo ili kusaidia mapambano dhidi ya vitendo vya ujangili katika pori hilo. Msaada huo umekabidhiwa leo kwa meneja wa pori la Selous Bwana Benson Kibonde katika ofisi za makao makuu ya Wizara ya Maliasili na Utalii ili aziwasilishe kwa ajili ya kuanza kutumika kwa shughuli za kupambana na ujangili.
Kambi za utalii kanda kaskazini kwa pamoja wametoa msaada wa shilingi milioni 41 kusaidia shughuli za dhidi ya ujangili. Ni msaada sisi tunauheshimu, ni mkubwa sana na unaweka historia ya sisi kuanza kushirikiana kuhakikisha kwamba ujangili tunaotokomeza. Kama mlivyosikia kutoka serikalini na mmeriripotia vizuri kwamba ujangili umeongezeka, lakini tunafikiri kwa nafasi yetu ndani ya pori la akiba la Selous tunao uwezo wa kuweza kushughulikia hili swala, na kwa kushirikiana na wadau kama waliopo hapa tutashusha hili wimbi la ujangili na hatimaye pengine kutokomeza.
For this reason, I think the operators, although economic conditions are not that easy, felt compelled to donate and donate with confidence. And we hope that the donation will assist on the road to eradicating the poaching problem, and particularly for the elephant, because it's all our feeling that with no elephants, we will have no tourism.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bohari Kuu ya Dawa nchini Tanzania MSD imeeleza kukabiliwa na changamoto ya kukosekana na kuwa na upungufu wa viwanda vya kuzalisha dawa nchini pamoja na usimamizi duni wa dawa zinazopelekwa kwa Watanzania, jambo ambalo huendelea kuleta ugumu wa kiutendaji katika bohari hilo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi mkuu wa MSD Cosmas Mwaifwani wakati akieleza mambo mbalimbali yanayoshughulikiwa na bohari kuu ya dawa.
Changamoto nyingine ni usimamizi katika ngazi za wenzetu huko, kwamba hiki kidogo ambacho kinapatikana, je, kinawafikia wananchi? Hiyo nao ni changamoto, kwamba inawezekana hatuwezi tukakidhi mahitaji ya 100%, labda tuko kwenye 60, 70. Je, hiyo 70 inamfikia mwananchi? Hiyo ni changamoto nayo.
Kati ya dawa 59 aina tofauti 59 kwenye hiyo tenda, ni dawa aina 10 tu ambazo ziweza kupatikana ndani ya nchi kutokana na viwanda vyetu vya ndani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.